Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa pia ambaye ni Zurula San ameshaitoa, ameshaileta kwetu. Ndugu zangu, kwa siku ya leo, kama gisi tema mnavyoiona ya mafundisho ya siku ya leo, ni mafundisho mengine ambayo ni muhimu sana, ambayo sisi kama vile watu weusi kwanza tunatakiwa kuyatambua haya mambo haya, haya tema kama hizi ni muhimu sana kwetu kujua mambo yalikuwa namna gani, maana mambo ya kutosha zaidi sana yalibadilishwa. Kwa siku ya leo tutaongelea majina ya kweli ya wana 12 wa Yakobo. Maana nyote mnajua kwamba katika dunia hii wanasema kwamba Yakobo alikuwa na watoto waweza wana 12, lakini huo sio ukweli, ambapo wanaposema kwamba walikuwa na watoto 12, wao wanasema kwamba ni kabila 12 za wana wa Israeli. Lakini kikawaida hakuna kabila 12 za wana wa Israeli, maana Israeli alizaa watoto 13. Kuna wa vijana 12 na ana binti yake ambaye alimzaa pia, ambaye ameeneza hesabu hiyo ya 13. Kwa hiyo wale wote wanaosema kwamba sijui wa Yakobo alizaa watoto 12 aza kabila 12, sio kweli, lakini alikuwa na kabila 13 kwa sababu binti yake pia ana watoto wake pia, yaani kabila ambalo limeenea nalo pia. Na neno likiruhusu, tunaweza tukaleta mafundisho kuhusiana na yeye mwenyewe binti yake na kuwaonyesha uzao wake naye pia alivyozaa, ili mupate kuelewa kwamba mambo wanaoyaongea walio wengi hawajui yalikuwa ni namna gani. Sasa kabla hapa tutaweza kutoa majina halisi ya kweli kabisa ya wana wa Yakobo. Na nyote mnajua kwamba katika hali hii inaonekana majina ni mengi sana ambayo hao watoto wa Yakobo wamepachikwa, wamepewa. Na kikawaida tunajua kwamba mnapoona hizo tafsiri za majina mbalimbali ni kulingana na lugha, kulingana na usemi, kulingana na sehemu fulani ambapo watu wanaishi. Utakuta anapokuja kwa wale wanaoongea Kiswahili, watoto wao wataitwa wakina Rubeni, sijui Benyamini, Yusufu, mambo kama haya. Unapoenda kwa wengine ambao wanaongea lugha nyingine ambao ni tofauti na Kiswahili, utasikia kwamba nao pia wanatumia maneno yani kulingana na lugha yao. Lakini utajiuliza namna gani? Maana jina la mtu haliwezi kubadilika. Huwezi ukabadilisha jina la mtu kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya nchi fulani, kwa sababu ya lugha nyingine. No, jina la mtu linabaki imara. Huwezi ukabadilisha jina la mtu kwa sababu ya lugha nyingine. Mimi ni Imani, nasema kila wakati, hata niende wapi nabaki Imani tu. Huwezi ukabadilisha jina langu kwa sababu naongea Kifaransa au Kiingereza, alafu niite kwa tafsiri ya jina ya nani ya Kiingereza, huyo sio mimi tena. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hata mtasikia wanaosema kwamba sijui Mungu ni mmoja, lakini katika sehemu fulani anaitwa hivi, wakati sehemu fulani anaitwa vile. No, jina la mtu linabaki imara, haliwezi likabadilika. Na ndio maana mnaposikiliza maneno aidha majina mbalimbali ya hao watoto wanaoitwa watoto wa Yakobo, mtakuja kuelewa na kujua kwamba ni majina ambayo ni ya uongo mtupu. Na hapo ikiwa ni uongo, hamko katika ukweli. Na unapokuwa uongo, hamwezi mkaujua ukweli ulikuwa upi kati ya mambo ambayo yalitendeka. Na ndio maana ni vema zaidi sana, kabla ya kuongelea haya mambo, kabla ya kutoa majina kwanza ya hawa watoto, lazima twende kwenye chimbuko, lazima twende kwenye chanzo chenyewe, ni wapi ambapo huyu anayeita Yakobo ametokea. Lazima tuangalie kwanza chimbuko, tuangalie wazazi wake walitoka wapi, ili tupate kujua ikiwa kweli kweli huyu wanayesema kwamba ni Yakobo, je, ni mzungu, rangi damu mchanganyiko, aidha namna gani? Hayo ndio mambo ambayo ni muhimu zaidi sana ndugu zangu, kabla ya kuongelea mtu, lazima ni vema kujua chanzo chake, yani asili yake, ametokea wapi, baba yake ni nani. Hapo mtaelewa mambo kama gisi yanavyotakiwa kueleweka. Ndio maana tunaingia ndani ya Biblia Kalatambale, kitabu cha ukweli ambacho hakina mkanganyiko wala kosa lolote, ambalo aidha ambacho mnaweza mkapata kuagiza kupitia leseditionsdelasaint.com. Tutaenda ndani ya kitabu cha Bebotedi. Bebotedi ndicho kitabu ambacho wanaita ndani ya Biblia za kisasa kitabu cha Mwanzo. Tunaenda kwenye sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi 2.
Hapa ni kipindi fulani wakati wa awali kabisa katika Wase Afrika, jinsi wanavyoita kwa siku ya leo, ambapo mababu zetu walitembea kulingana na ukweli wa neno lake Lubatite. Wanasema miaka mingi baada ya matukio hayo, kwa sababu kuna matukio ambayo yalitendeka, yalitokea katika kipindi fulani. Sasa ni baada ya hayo matukio ambayo yalitokea katika kipindi hicho. Sasa baadaye, sasa muda wa kutosha baadaye, ndipo haya mengine ambayo tunaenda kuyasoma hapa yatatokea. Miaka mingi baada ya matukio hayo, ilitokea kwamba Mutatidi. Mutatidi ni nani? Mutatidi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Huyu Mutatidi tunamsema kila wakati ili mupate kumtambua, kwa sababu ni yeye. Ndio tukasema kiongozi. Ilitokea kwamba Mutatidi alimtokea mtu mweusi aliyejulikana kwa jina la Sango, aliyejulikana kwa jina la Sango. Kwa hiyo moja kwa moja wanaanza kuambia kwamba Mutatidi alimtokea mtu mweusi kwa sababu kwanza yeye Mutatidi pia ni mtu mweusi, lakini wa kiroho. Kwa hiyo atamtokea huyu mtu mweusi ili kufanya utenganisho, kufanya utofauti kati ya huyu mtu na rangi zingine ambazo zipo katika hali hii inayoonekana, ili kuonyesha kwamba huyu wanayeita Abrahamu aiza Ibrahim hakuwa mzungu, hakuwa damu mchanganyiko, hakuwa metisi, yani alikuwa ni mweusi kwa 100%. Kwa hiyo Mutatidi atamtokea sasa, na atakapomtokea kuna mambo ambayo atamueleza, kuna mambo ambayo atampatia, kuna uanzishwaji wa hali ya juu ambao Sango atapata. Ndio maana anasema, akamwambia kwamba ondoka Wasejedu, yani watakayoita Afrika Mashariki, mahali pako ulikozaliwa na nyumba ya baba yako, mahali hapa palipojaa masanamu na waabudu miungu ya uongo kama babu yako, kama baba yako, kumrasi, kama baba yako. Na uende Wase Mutonga, Afrika ya Kati, mahali alipozaliwa baba wa baba yako na mama wa mama yako ambao walitoka katika kabila la Sawa. Tunasimama hapa ili kuwapatia maelezo. Yaani wanawaambia kwamba huyu wanayeita kwamba ni Abrahamu aiza Ibrahimu, ambaye jina lake halisi anaitwa Sango, ambaye itamaanisha baba. Yeye alizaliwa Afrika Mashariki, alizaliwa Wase Jedu. Lakini wanawaambia kwamba hata kama ikiwa amezaliwa huko Wase Jedu, haijamaanisha kwamba asili yake ni Wase Jedu. Hapana, bali asili yake ni pale ambapo wazazi wake, mababu zake walitokea. Na hapa wanawaambia kwamba baba wa baba yake na mama wa mama yake wote walitokea katika Wase Mutonga, katika Afrika ya Kati. Kwa hiyo ilibidi sasa Sango atoke huko aliko ambapo ni Wase Jedu, atoke hiyo sehemu mahali hapo ambapo kulikuwa waabudu miungu ya uongo, ili kwamba apate kitu ambacho Mutatidi atakachomweleza, kile ambacho atakifanya katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo alitakiwa kutoka katika Wase Jedu, sehemu ambapo alizaliwa, ambapo alikuwa akawa mtu mzima, ni sehemu hiyo ambayo amezoea hapo ambapo amezaliwa. Akaambiwa kwamba nenda Wase Mutonga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilitendeka. Kwa hiyo safari ilianza, lakini kabla ya hapo mtaambiwa, Mutatidi ataeleza kwa nini amwambie kwamba atoke hapo ili kuelekea hapa. Moja kwa moja tunaanza kuona kwamba baba yake na aidha tuseme babu yake na Yakobo, tayari tumeshaona kwamba ambaye anaitwa Abrahamu alikuwa ni mweusi tayari. Ikiwa babu yake yuko hivyo, yani mjue kwamba mlolongo unafuatilia, ili kwamba watoto nao tutakapowaongelea hata kutoa majina yao halisi, muwe mmesha kuwa na picha ya wapi wametokea, walikuwa watu wa aina gani. Naposema wa aina gani, yani rangi gani. Tayari tumeshaona hapa kwamba Sango alikuwa ni mtu mweusi. Alafu Mutatidi anaendelea kumwambia kwamba nitakufanya kuwa baba wa taifa kubwa sana, nitakubariki na nitakufanya kuwa kiumbe muhimu katika hali hii, katika hali inayoonekana na isiyoonekana. Hivyo utakuwa chanzo cha baraka kwa wengi. Kwa hiyo Sango ni mweusi.
Na hili jina la Sango mnaweza mkaliona pia hata Afrika ya Magharibi, kuna wengine ambao wanaitwa Sango. Hata pia katika hiyo Wasia, wakati huu Afrika ya Kati jinsi wanavyoita wakati huu, kuna watu ambao mtawaona na wanaitwa kwa jina la Sango. Ingawa maandishi yanaweza kuwa tofauti, lakini maandishi yanaweza kuwa hivyo hivyo, lakini kutamka labda ikawa tofauti, lakini ni Sango, mweza mkaona hivyo. Sasa kitu ambacho mtatakiwa kuelewa sasa baada ya hapa ni kwamba ni kuhusiana sasa na sehemu ambapo yeye ametoka. Wametuambia kwamba baba wa baba yake na mama wa mama yake walitokea katika kabila, yani walikuwa ni kabila la Sawa. Na kwa wakati huu tunajua kwamba kuna makabila mengi sana katika bara letu kipenzi kwa wakati huu, lakini mnatakiwa kuelewa kwamba hapo awali kulikuwa tu ni kabila moja tu ambayo iliitwa ni Sawa, ndio chanzo cha kila kitu. Na kipindi ambapo lugha zilipokuja sasa zingine nyingi zilipozihirishwa, hapo ndipo kukawa sasa tena na dhana ya kabila zingine kutokana na lugha ambazo ziliingia katika wasi. Ndio maana kitabu cha Bebotedi, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 16 inasema kutoka katika lugha ya Sawa, yani Duala ya kale ambayo ni lugha ya asili. Nasimama hapa kwenye mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa hiyo wanawaambia kwamba lugha ya kwanza, lugha ya asili sio Kikongo, hapana, sio Lingala, hapana, sio Kiingereza, aiza Kifaransa, za Kiarabu, aiza Kiaramu, aiza Kiebrania, aiza Kigiriki. Na hiyo sio lugha ya asili, hapana, hiyo sio lugha ya kwanza. Lakini wanawaambia kwamba lugha ya kwanza ni Duala ya kale, ni Duala ya zamani ambayo iliongelewa na mababu, ambayo iliongelewa na mtu wa kwanza, mwanaume wa kwanza, mwanamke wa kwanza, pamoja na watoto wake. Na sio wao tu, lakini tena ni zaidi ya hali hii inayoonekana, lugha hii ambayo ni Duala. Kwa hiyo kupitia hiyo lugha sasa, kutoka hiyo lugha Mutatidi atatoa kiini kidogo kuhusiana na lugha hiyo atatoa ili kwamba azirishe lugha zingine. Na lugha zingine zinapozihirika, sio kwamba zote zitazihirika mara moja bam, no, hapana. Kadiri muda unavyoendelea, kadiri lugha zingine zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuna zingine ambazo wanasema zimekufa, ambao lugha haiwezi ikafariki, ni lugha ambayo hawaongei tena watu, aidha wanaweza wakaongea lakini hawaandiki tena, kwa sababu ni lugha labda za zamani zaidi sana. Sasa kutokana na hilo sasa watawaambia kwamba zingine zitakuja baadaye, kama muda wetu huu, zingine zitakuja hata baadaye yetu, na zipo katika kuja. Kwa hiyo lugha zinakuja kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kilitendeka, yani Mutatidi ndiye aliyefanya hivyo ili kwamba kuwe lugha zingine. Na tunajua kwa nini haya mambo yote yalitokea. Kuna mafundisho kadhaa ambayo tumeshaongelea kuhusiana na nini kilichotokea ili kwamba lugha zingine zipate kujidhihirisha katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo lugha ya asili ambayo ilikuwa ya kwanza katika hali hii inaonekana kuongelewa, kuzungumzwa na watu na wanyama wa zamani, ilikuwa ni Duala ya zamani. Duala ya zamani. Hapana Kikongo, hapana Kiingereza, hapana Kifaransa, hapana Lingala, hapana Kiswahili, hapana Kiebrania, hapana Kigiriki, hapana Kiarabu. Haya yote, hizo zote zilikuja ni baada ya muda wa kutosha zaidi sana. Hili ndio jambo ambalo ndugu zangu mnatakiwa kulielewa vizuri. Sasa ndio maana nasema kwamba kutoka katika lugha hiyo ya Sawa, yani Duala ya kale ambayo ni lugha ya asili, Mutatidi alichomoa kipande cha kiini chake ili kudhihirisha lugha mpya. Hivi ndivyo nilivyowaambia na ndivyo inavyoendelea. Kwa hiyo ni kupitia lugha hiyo ambapo unabii wote umetokea. Ni kupitia lugha hiyo kwamba maandiko yameandikwa, ndugu zangu. Kwa hiyo wasiwadanganye na hizi takataka ambazo watazileta kwa wakati huu, ambapo watawaambia kwamba Biblia yao imetafsiriwa kutoka katika Kiebrania na Kigiriki, za Kiyunani, kwamba lugha ya asili kwamba ni Kiebrania na Kigiriki. Ikiwa lugha moja ambayo ni asili ni Kiebrania, kwa nini Kigiriki inakuja kufanya kitu gani hapo sasa? Maana walioandika tunajua kwamba ni hawa Wayahudi wa uongo, lakini pia wazungu nao pia waliweka mkono wao, nao wakasema kwamba no, hatuwezi tukabaki sisi wenyewe tubaki nyuma, hii keki nasi pia lazima tuile. Kwa hiyo wekeni hapa hii maandiko yametafsiriwa kutoka katika lugha ya asili Kiebrania na Kigiriki, kwa sababu Wagiriki nao pia waliweka mkono wao hapo.
Na mnapochunguza vizuri watawaambia kwamba hawa wanaoita Wagiriki waliitwa tena Wayunani, yani wapagani. Kwa hiyo Wagiriki ni wapagani. Mnaweza mkasoma, mnaweza mkajua haya mambo nayoyaongea. Na ni wapagani waliotafsiri tafsiri hiyo ambayo mtaita Biblia sijui Agano Jipya. Yani ni mikono ya wapagani ndiyo iliyowekwa. Na ndio maana mtakuja kuona kwamba kuna mambo mengi ambayo si mazuri. Na sio hayo tu, hata Agano la Kale nao pia waligusa. Ni hivyo hivyo, kwa sababu wote ni majambazi, ni wezi, walienda kuiba historia ya mtu mweusi ili kuja kuzirisha mambo mengine ambayo yako tofauti na kile ambacho kilikuwepo katika kipindi hicho cha awali, ndugu zangu. Kwa hiyo sasa ndio maana nawaambia kwamba ndugu zangu, maandiko aidha unabii ulitolewa katika lugha hii ya Duala ya zamani. Kwa hiyo wengine ambao watakuja kwamba sijui Mungu wao anaongea lugha fulani, lugha nyingine hawezi, hasa mambo mengine, hayo ni mambo yao. Kwamba hii ndio lugha ya asili, hii ndio lugha ya kwanza, ni uongo mtupu. Lugha ya kwanza ni watu weusi. Namna gani rangi zingine zimekuja baadaye? Sasa itakuwa namna gani lugha ya wengine ambao wamezaliwa wamekuja katika muda huu itakuwa lugha ya kwanza kuzungumzwa na mweusi yupo tu ametulia muda wa kutosha zaidi sana, yani anasubiri wengine waje ili wamwambie kitu gani? No. Kwa hiyo ukweli ndio huu ambao tunawaambia ndugu zangu, msiogope, msio na wasiwasi kuhusiana hivyo. Kwa hiyo Mtate anapodhihirisha lugha zingine, ina maana kwamba kuna lafudhi ambayo itakuwa tofauti, kuna lafudhi ambazo zitakuja, kuna alfabeti tofauti ambazo zitakuwa tofauti na ile lugha ya kwanza. Namna ya kuandika pia itakuwa tofauti, kwa sababu ilitakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo ndio maana hapa tungali tunaangalia ni wapi Yakobo alitokea, kabla ya kuongelea wanaye, kabla ya kuongelea majina ya hao watoto, lazima mjue kwanza chimbuko ni wapi, asili imetokea wapi, ye Yakobo mwenyewe ametokea wapi, ili tujue watoto wake za wanaye nao pia watakuwa wa namna gani. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebotedi ambacho ni Mwanzo sura yake 26 mstari wa 28 hadi 45. Sikilizeni kwa makini, ambapo inasema hii ndiyo historia ya Yololo. Yololo ndiyo watakayechukua jina lake la asili, watabadilisha, alafu watapatika, watasema kwamba yeye ni Isaka. Na sio Isaka, ni Yololo. Na majina hayo yote yalikuwa na maana halisi. Maana unaposema Yololo ni kwa sababu wakati mama yake ambaye ni Kinye, ambaye wataita kwamba ni Sara, alipopewa taarifa kwamba atapokea ujauzito, atazaa mtoto, alicheka. Na wakati anapocheka, yani huyo mtoto anapozaliwa anawekwa jina la Yololo kwa sababu mama yake alicheka. Yani kicheko ni kucheka, ndio maana ya Yololo. Watu wanafikiri kwamba majina yanapachikwa tu kwa sababu inapendeza, iko sawa, mnaposikia kwenye masikio inapita vizuri. Na majina ya mababu zetu yalikuwa yakiwekwa na maana halisi kwa nini yamewekwa. Kwa hiyo hii ndio historia ya Yololo. Yololo alikuwa mwana wa pili wa Sango, yani alikuwa mtoto wa pili wa huyu atakayeita Abraham. Maana tunajua mtoto wa kwanza alikuwa ni Senga. Senga ambaye watachukua jina lake wataita kwamba ni Ishmaeli. Na huyu Ishmaeli ndio watasema kwamba alikuwa Mwarabu. Huu ni uongo mtupu, kwa sababu Senga alikuwa mweusi kwa 100% ambaye wataita Ismaili. Alikuwa mweusi 100%, maana baba yake ambaye ni Sango ni mweusi, mama yake ambaye ni Wala alikuwa Misri, kama gisi unaweza mkasoma huko. Kwa hiyo alikuwa ni mweusi kwa 100%. Yeye ndio alikuwa mtoto wa kwanza, na mtoto wa pili ndio anamwambia Yololo alikuwa mwana wa pili wa Sango. Akiwa na umri wa miaka 40 alimuoa Ngokanyaka. Ngokanyaka ndiye watakayechukua jina lake, watabadilisha kama jinsi wanavyofanya, watakuja kumuita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Rebeka, lakini jina lake halisi ni Ngokanyaka. Ngokanyaka, dada ya Sanga wa Sanga, kumrazi, ambaye ni Labani ndani ya Biblia za kisasa. Yani Sanga ndiye watakayeita Labani ndani ya Biblia za kisasa, lakini jina lake halisi ni Sanga. Na binti wa Ndabo Mkola, yani Mwaramu, kwa sababu tayari hapo wanaanza kuandika sasa itakuwa Mwaramu ili kutayarisha historia, kubadilisha, kuiba historia ya mtu mweusi. Kutoka Ekombotete na Beba Mopi. Tarudilia, akiwa na umri wa miaka 40 alimwoa Ngokanyaka dada wa Sanga ambaye wataita Labani, na binti wa Ndabo Mkola, kutoka Ekomboteta na Beba Mopi. Lakini Ngokanyaka ambaye wateta Rebeka hakumpa mtoto. Kisha Yololo akamwomba Mutatidi kwa niaba ya mke wake. Nasimama kwanza hapa, halafu tunaingia ndani. Wanamwambia kwamba Yololo ambaye wataita Isaka, kwa sababu mke wake hakupata ujauzito, hakupata mimba kwa muda wa kutosha, ndipo akaenda kuomba Mutatidi. Je, anapoenda kuomba Mutatidi, ye Mutatidi ndiye Loba? No, Mutatidi sio Loba, lakini Mutatidi ni kaka mkubwa wa kiroho ambaye naye pia uweza amepewa na Loba kupitia uzirisho wa mapenzi yake, naye anaweza akampatia mdogo wake bila matatizo. Kwa hiyo, kwa sababu roho zote za giza kula vitu ni kaka zetu wa kiroho, kwa hiyo tunaomba akaenda kuomba Mutatidi kwa sababu anaenda kwa kaka, sio kwamba anaenda kumwabudu, sio kwamba anaenda kuona kwamba yeye ndio muumba, na anajua kwamba kaka yake anaweza akampatia naye pia, maana uweza tayari ameupewa naye pia. Lakini Ngokanyaka hakumpa mtoto, kisha Yolo akamwomba Mutatidi kwa niaba ya mke wake. Muda fulani baadaye Ngokanyaka alipata mimba kwa kuingilia kati kwa roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana. Kwa hiyo moja kwa moja wanawaambia kwamba baada ya maombi hayo, baada ya kwenda kuomba kwa kaka yake ambaye ni Mutatidi, wanamwambia kwamba Ngokanyaka akapata ujauzito, akapata ujauzito kabisa, akapata ujauzito. Lakini wanamwambia kwamba hapa ni katika kuingilia kati kwa roho msimamizi wa uzazi na yule ambaye ni mwangalizi katika hali, yani utangulizi katika hali inayoonekana. Kwa hiyo wanaposema hapa kwamba kuingilia kati, sio kwamba labda ni roho huyo msimamizi wa uzazi ndiye aliyetembea na Ngokanyaka ili kwamba mtoto apate kuonekana. No, sio hivyo, lakini ni wao kupitia wao ndio walioenda kutingizisha, kufungua kile ambacho kimefungwa ili kwamba mtoto apate kuzaliwa, aidha mimba ipate kutungwa. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Ndio maana wanasema kwamba kuingilia kati kwa roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana. Na alikuwa anatarajia mapacha, ndivyo anavyowaambia kwamba alitarajia mapacha. Sasa watoto walihusika katika pambano la kindugu katika vipimo vitatu: kiroho, astrali na kimwili, isiyoonekana kwa macho yanayoonekana, wakiwa ndani ya tumbo la mama yao. Kwa hiyo wanawaambia kwamba watoto hapo walipokuwa ndani ya tumbo, kwa sababu tayari mama ameshakuwa mjamzito, watoto ni mapacha ndani ya tumbo lake. Sasa akasikia, akawa, akajua, akaona, na tutaenda kuelezea aliona namna gani kwamba watoto hao waliokuwa ndani ya tumbo wanaanza kupambana, wanaanza kupigana, yani wameingia kabisa katika kupambana. Hilo ni jambo ambalo mtu anaweza akajiuliza, ni namna gani alijua namna gani kwamba wanapambana? Kwa sababu kikawaida mama mjamzito anapokuwa na mwanaye ndani ya tumbo, kuna wakati mtoto anaweza akampiga mama mateke kwa sababu sijui mguu ananyorosha huko, mkono huko, mama anasema ai ai ai. Sasa namna gani yeye alijua kwamba hawa watoto wanapambana wao kwa wao? Ni kitu gani ambacho kilitendeka? Alifanya nini ili apate kujua kwamba hilo ni jambo ambalo si kawaida? Ngokanyaka aliona pambano lao kupitia macho ya roho yake. Kwa hiyo hilo pambano sio kwamba ni pambano la kimwili ambapo unaona, lakini aliona kwa macho yake ya roho namna gani watoto wake wanavyopambana ndani ya tumbo. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitendeka. Kwa hiyo aliona watoto wake kupitia macho ya roho wanapambana. Kwa hiyo aliingia katika wasiwasi, aliingia katika maswali, ni inakuwa namna gani? Kwa nini hiki kitu sijawahi kukiona, sijawahi kusikia? Hili jambo linatokea namna gani? Muda wa kutosha mimi nasubiri nipate watoto, lakini tena ndio hili hivi ndio nini? Ndio maana ataendelea kusema Ngokanyaka aliona pambano lao kupitia macho ya roho yake, akapaza sauti, kama ndivyo, kuna faida gani ya kuwa mjamzito? Kwa hiyo ikiwa ni hivi, watoto bado wangali tumboni wanaanza kupambana. Sasa umuhimu ni upi wa mtu kuwa mjamzito? Sasa angalau labda mtu angebaki kama jinsi alivyokuwapo awali kabla ya kupata ujauzito. Sasa inasaidia kitu gani? Alikwenda kushauriana na Mutatidi. Wanapoandika kushauriana na Mutatidi, sio kwamba yeye atashauri Mutatidi, lakini ataenda kuomba Mutatidi shauri ni nini, aza muelezee, kwa sababu yeye anajua kwamba wakati alipokuwa bado tasa, mume wake alienda kuomba Mutatedi. Na ikiwa kuna tatizo lingine ambalo yeye haelewi, kulingana na huu ujauzito ataenda kuuliza ni kitu gani ambacho kimeingia ndani ya tumbo langu? Kwa nini haya mambo yametokea? Kwa nini watoto ambao wako ndani wameshaanza kupambana? Sasa mimi sielewi, napenda labda unipatie kwanza maelezo ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na Mutatedi alitoa ufunuo huu kwa Ngokanyaka na kusema kuna nukta mbili, kuna nguvu mbili za kiroho. Oh, Loba anaambiwa kwamba kuna nguvu hizi mbili za kiroho zinazopingana kabisa ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo hawa watoto wawili hao, yani ni nguvu mbili ambazo zinapingana, yani ni kama vile positive na negative. Yani kuna nguvu moja ambayo ni kulingana na hali inayoonekana, kulingana na ukweli, na nyingine ambayo haitakuwa kulingana na ukweli. Na ili andiko ndio watakaochukua walio wengi, ndipo watasema kwamba hapo ndipo kumetokea rangi zingine, yani hapo ndio kumetokea wazungu na weusi. Hicho ni kitu ambacho hakieleweki, kwa sababu mnaposema kwamba hapo ndipo wazungu na weusi wametokea, ina maana kwamba wale ambao waliozaliwa kabla ya hao watoto walikuwa wakina nani? Walikuwa weusi, walikuwa wazungu? Maana huyu wanayeita Yakobo na Esau wao walizaliwa kitambo baada ya watu wengine, yani gharika imemalizika, kila kitu. Wao ndio watakuwa tena ndio chanzo cha rangi zingine. Sasa ikiwa ni mweusi na mzungu ndio wamezaliwa kwa huyu Rebeka, kabla ya Rebeka kulikuwa watu tayari, au watu walikuwa ni akina nani? Unaona? Kwa hiyo ndio hapo mtaona kwamba walio wengi wanasimamia hapo, ya wamesema kwamba kuna taifa mbili ndani ya tumbo lako, kwa hiyo hapo ndio utakuwa wazungu na weusi. Fanyeni kwanza mufikirie sasa, hata kabla ya hapo kuna wengine, yeye mwenyewe kwanza aliye na ujauzito, yeye atakuwa na rangi gani? Atakuwa na rangi gani? Unafikiri mzungu anaweza kazaa mweusi? Ila haliwezekani. Ikiwa mnakubali kwamba kweli kweli ni hapo ndio rangi zimetokea, kwamba Esau sijui ndio alikuwa mzungu, na kwa sababu ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba alikuwa mwekundu. Ikiwa hapo ndio mnaona kwamba ndio chanzo cha rangi, yeye mwenyewe Rebeka alikuwa nani? Kwa sababu mzungu hawezi akazaa mweusi. Ikiwa yeye alizaa mweusi na mzungu, ina maana kwamba yeye Rebeka mwenyewe alikuwa tayari mweusi, si ndio? Lakini historia sio hiyo. Historia sio hiyo. Na sio kwamba labda watoto hao ambao walizaliwa kwamba zilikuwa ni rangi mbili tofauti. Mtaenda kuelewa ni nini ambacho kilitendeka, kwa sababu tafsiri ya Biblia za kisasa ni kitu kingine tofauti na haya na ukweli ambao gisi ulivyokuwa. Ndugu zangu, kwa hiyo sikilizeni kwa makini tu, mtaenda kuelewa kitu kidogo hapa. Kwa hiyo Mutatedi akampatia ufunuo Ngokanyaka akisema kwamba kuna nguvu mbili za kiroho zinazopingana kabisa ndani ya tumbo lako, viumbe viwili tofauti kwa chaguo lao ambao watazaliwa kutoka kwako. Kwa hiyo kuna pambano ambalo liliendelea. Kwa hiyo Mutatedi ambaye yeye yuko nje ya majira na nyakati, yeye anaona kila kitu, anajua kila kitu kuhusiana na mambo ya hali hii inayoonekana. Kwa hiyo kabla ya watoto hawajazaliwa, Mutatedi tayari ameshaona kile ambacho kitatokea, na watakapozaliwa ni nini ambacho kitatokea, tayari ameshajua, anajua kila kitu ambacho kitaendelea. Sasa cha msingi kilicho hapa ni kumfunulia tu Ngokanyaka kile ambacho kitatendeka baadaye kwa watoto wake ambaye atakao wazaa. Sasa na hiyo ni hiari ya watoto ili kwamba mmoja achukue hii hali, mwingine hii hali, ni kiroho. Sasa mtajiuliza, watoto ambao bado wangali ni kiroho namna gani? Kwa sababu mambo yote yalikuwa tayari yameshajulikana na wanapambana, wanakuwa na ufahamu wa kupambana namna gani. Hicho ni kitu kingine. Mutatedi anaendelea kumwambia kwamba mdogo zaidi alimshinda mkubwa katika vipimo tatu: kiroho, astrali, yani ulimwengu wa nafsi, na kimwili usionekana kwa macho yanayoonekana. Maana yake ni nini? Kwa sababu kuna kile ambacho unaweza ukaona na kile ambacho hauwezi ukaona, lakini chochote ambacho haukioni haijamaanisha kwamba ni katika ulimwengu wa kiroho. No, inaweza kuwa tu ni ulimwengu huu unaoonekana, lakini upande wake usionekana. Maana ulimwengu wa nafsi ni katika hali inayoonekana, lakini hauwezi ukaona kwa macho yako haya mawili ya nyama, hauwezi ukaona. Unaona? Lakini inabaki tu ni hapa hapa, ndugu zangu. Kisha atamshinda pia katika hali ya astrali na ya kimwili ya hali inayoonekana kwa macho. Kwa hiyo anamwambia mambo gisi yatakavyokuwa, yaani mdogo atashinda kaka yake katika vipimo vyote vitatu, Kiroho atakuwa mkubwa, nafsi atakuwa mkubwa, na watakapozaliwa tena atafanya kitu kingine cha kumshinda. Na nyote mnajua aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya supu. Mnaweza mkasoma hayo yote, kwa sababu haya mambo yote yalikuwa tayari yameshaonekana jinsi watoto watakavyokuwa hapo baadaye. Na wengine watasema kwamba ni Mungu ndiye aliyepanga, amepanga hiki na kile. Na muumba ni muumba, muumba anapoumba anampatia mtu hiari. Sasa kupitia hiari yako utafanya kile. Loba ambaye ni muumba pekee wa kweli, anajua kila kitu. Kabla hujazaliwa yeye yupo, yeye anajua kila kitu. Ikiwa utakuwa namna gani utaokolewa au utaokolewa inajulikana, lakini sio yeye ndiye anayekuja kuambia kwamba hey, wewe utaokolewa, wewe utaokolewa, wewe utaokolewa. No, ni kila mtu hiari atakayoitumia ili kuokolewa, haiza kutokuokolewa. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana ndugu zangu, ambayo mnatakiwa kuyaelewa vizuri, kuyapenya vizuri. Kisha atamshinda pia katika hali ya astrali na ya kimwili na ya hali inayoonekana kwa macho. Wakati wa kujifungua ulipofika, hapakuwa na shaka yoyote, Ngokanyaka alikuwa na mapacha. Wa kwanza kutoka nje alikuwa mvulana mweusi mwenye nywele nyekundu. Asimama hapa, halafu tunaingia ndani. Ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba alikuwa mwekundu, na ni nywele zake ndio zilikuwa nyekundu, lakini alikuwa kijana mweusi tu, mweusi kabisa, lakini nywele zake zilikuwa ni nyekundu. Unaona? Na Muledi anatuambia kwamba hawa mapacha hawa ambao wanaita Esau na Yakobo kwamba walikuwa yani mapacha ambao wanafanana kweli kweli, sio kwa sababu kuna mapacha wengine ambao hawafanani, lakini mapacha. Ila wanawaambia kwamba Muledi anakuambia kwamba unapoona Benenyojita, yani unaona Esau na unaona Yakobo, yani ni sura moja, utofauti tu ni hizo nywele. Nywele zake zilikuwa nyekundu, lakini sio kwamba mwili ulikuwa tu ni mweusi kama kaka yake mdogo ambaye alishinda sasa baadaye, ambaye alishinda akawa tuseme ndio kaka yake mkubwa sasa. Unaona ndugu zangu. Kwa hiyo wa kwanza kutoka nje alikuwa mvulana mweusi mwenye nywele nyekundu, naye alikuwa amefunikwa na nywele nyekundu kama mwanakondoo mwekundu aliyeuawa na mudiwe ambao wataita Abeli, na wakamwita Benenyojita, yani Esau. Mnaona? Kwa hiyo alizaliwa, lakini alikuwa na nywele ambazo zina rangi nyekundu, ila sura yake, rangi yake ni nyeusi tu, alikuwa ni mweusi. Na wanawaambia sababu ya yeye kuzaliwa na rangi hiyo kwenye nywele ni kwa sababu yani yeye ni kama vile amechukua yani alikuwa yani amefunikwa nani nywele kama vile yule mwanakondoo ambaye mudiwe aliua, naye pia alikuwa na rangi hiyo nyekundu, naye pia yule mwanakondoo ambaye mudiwe ambaye wataita Abeli aliua. Kwa sababu mambo yote yalijulikana yale yatakayokuwa hapo baadaye. Kwa hiyo akaitwa Benenyojita ambaye wataita Esau. Sawa na Mudiwei, wakati wa kuzaliwa kwa Benenyojita ambaye ni Esau, wanyama walikuwa na hisia ya kutokuwa na umuhimu na unyonge, kwa sababu walijua ni nini ambacho kitatendeka kwao. Yaani nao pia walipata hisia ambayo si nzuri, hao wanyama walipata hisia ambayo ni mbaya zaidi sana, ndugu zangu. Kwa hiyo walitambua jua kwamba hii kuna jambo ambalo alitakuwa nzuri hapo baadaye. Wanyama pia walipata hisia za kupasuka, yani mpasuko, yani wanaona kwamba kuna mtengano ambao utakuwepo kati yao na watu baadaye. Hicho ndio kitu, hiyo ndio hisia ambayo walipata wakati ambapo Benenyojita ambao tita Esau atakapozaliwa. Unaona ndugu zangu, na rangi ya nywele zake za kichwa na nywele za mwili wake nyekundu ilikuwa ni matokeo ya uasi wake ulioonekana na wale walio ngambo ya kitambaa kuu kabla ya kuzaliwa kwake kimwili. Kwa hiyo matokeo ya hiyo rangi nyekundu kwenye nywele na pia nywele zake za mwilini, manyoya ya mwili kuwa nyekundu, yani ni matokeo, wanawaambia hapa ni matokeo ya uasi wake, kwa sababu ataasi ukweli, ataasi. Na huu uasi ulionekana mapema kabla yeye hajazaliwa, na walioona ni roho za agizo kula vitu ambao wako nje zaidi hasa upande mwingine wa kitambaa kikuu. Ndivyo anavyowaambia hapa.
Baada yake akatokea kaka yake mvulana mzuri mweusi, wote mnajua, mkono wake ulishika kisigino cha Benenyojita, naye aliitwa Tindi, ambaye wataita Yakobo. Yani Tindi maana yake ni kisigino, ndio Tindi. Na baadaye sasa, baada ya mapambano, ndipo atapewa jina lingine ambalo ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba ndio wanaita Israeli, lakini ataitwa jina baadaye Tombwane Bila. Tombwane Bila yani ni kushinda vita, kwa sababu bila ni vita na Tombwane ni kushinda. Loba hapa tuko kwamba Mungu ameniambia na Mungu ameiweka katika roho, na hapa tuko katika uhalisia, tuko katika hali ya kiroho, hatuko katika mambo ya kidini, hapana. Hali ya kiroho, yani uhalisia wenyewe wa mambo gisi ulivyokuwa hapo awali, ndugu zangu. Hivyo Tindi alimshinda katika hali ya astrali. Yololo alikuwa na umri wa miaka 60 walipozaliwa. Kwa hiyo Yololo ambayo ataita Isaka kumrazi, alikuwa na umri wa miaka 60 alipozaa watoto wake hao mapacha wawili. Sasa ni muda sasa wa kwenda kuwataja, kuwaelezea sasa watoto hao ni akina nani, waliitwa nani, na pia kuwaambia maana ya majina yao, kwa sababu wakati watoto wanapopewa majina kuna maana yake, kuna sababu ya kwa nini wameitwa jina hili. Ndivyo nilivyosema hapo awali kwamba sio kwamba unampatia mtoto kwa sababu kwa mujibu wako ni jina ambalo linafurahisha, linapendeza, ndio maana mtoto anapewa jina hilo. No, tofauti sana na maisha ya kiroho. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bibutedi tu Mwanzo 27 mstari wa 71 hadi 72. Inasema hivi: muda fulani baadaye Tindi alipata watoto wana 12 na binti mmoja. Wana 12 ambao ni wa vijana na binti mmoja. Muna ndio mtoto wa kwanza. Muna ndiye watakayeita nani? Rubeni. Na maana ya Rubeni, maana yake, aidha maana ya Muna ni mwana, yani mtoto. Ndio maana ya jina lake huyu wanayeita Rubeni. Rubeni ambaye jina lake halisi kabisa la kweli ni Muna, na maana ya jina hilo Muna ni mwana, yani mtoto. Wa pili akawa ni Bonam. Bonam ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita Gadi. Boname maana yake ni furaha, maana yake ni furaha. Kukazaliwa Soma ambaye wataita Yuda. Soma hapa itakuwa na maana ya kushukuru. Kuna Munyenge ambaye wataita Asheri ambaye itamaanisha Munyenge, maana yake ni raha. Kuna Loya ambaye wataita Dani. Loya maana yake jina lake ni inamaanisha mwanasheria, ndio huyu Loya ambaye ataitwa Dani. Kuna Ngum. Ngumu ni Naftali ambaye ni uweza, ni mamlaka, ni nguvu, ndio ngumu, na ndio maana unasikia ngumu. Kuna Senga. Senga ambaye wataita Simeoni. Senga yani kusikia. Senga, hewe Senga, umesikia? Ndio Senga. Nafikiri hata katika Afrika Mashariki kuna wengine ambao wanaitwa Senga, si ndio? Kwa sababu ni jina la asili, na Senga maana yake ni kusikia, ne Senga. Kuna Kakea ambayo wataita Lawi, ambayo itamaanisha ni kuambatisha, kuambatisha. Yani kuambatisha namna gani? Lawi ambaye ni Kakea, yani yeye anaambatisha, anaambatanishwa tuseme kwenye wanasema namna gani? Kuna neno ambalo limeniruka kidogo. Yes, yeye atambata kwa sababu Walawi wao watakuwa pale katika lengo la kuwahudumia taifa, kuwatakasa watu Walawi, yani ataambatanishwa kwenye muungano wa kiroho tuseme. Yes, ndio maana ya Kakea, Lawi. Kuna Ndabu ambaye wataita Zabuloni. Ndabu maana yake ni nyumba, yani ndio tafsiri ya jina lake ni nyumba.
Kuna Kola Ita, yani Yusufu, ambaye maana yake ni Kola Ita, maana yake ni kukua, yani unakuwa. Tumeona Kola Ita. Kuna Mubakwedi ambaye ni Dina binti yake, anaitwa Mubakwedi. Maana Mubakwedi hapa ni mwamuzi pia, mwamuzi Mubakwedi. Kuna Bola ambaye wataita Isakari. Bola maana yake ni kutoa, ndio Bola. Na mtoto wa mwisho kabisa wa 13 ambaye ni Dialamom. Dialamom ambaye wataita Benyamine. Dialamom maana yake ni mkono wa kuume, wa kulia, ndio Dialamom, ndivyo alivyoitwa huyu, wanaita Benyamin. Kwa hiyo hawa ndio watoto ndugu zangu 13 Watindi ambao walizaliwa, majina yao na maana ya majina yao. Kwa hiyo sio tu kusema kwamba watu weusi watoto wa Israeli waliitwa hivi na hivi, no, na mnatakiwa kuelewa kwa nini waliitwa majina haya, kwa sababu kuna maana kwa nini Tindi aliwapatia majina haya ambayo tumetaja hapa. Lakini hayo Muledi atatufunulia, anasema neno likiruhusu yatakuja ndani ya kitabu kijacho, kitabu cha ajabu ambacho kinakuja baadaye. Kwa hiyo watoto walizaliwa, hao ndio watoto walizaliwa. Lakini lazima mtapenda kujua sasa, ikiwa watoto walizaliwa, walizaliwa na mama, baba tumeshajua ni Tindi. Sasa mama zao, mama zao kumrazi, waliitwa akina nani? Ndio maana tutaenda kuwaonyesha, kuwatajia majina pia ya mama zao. Oh, Kiswahili. Yeah. Kwa hiyo majina ya mama zao tunaenda katika kitabu cha Bebotedi ambacho ni Mwanzo sura yake ya 32 mstari wa kwanza hadi 3. Inasema hivi: kwa hiyo Tindi alikuwa na wake wazuri weusi wane. Alipoondoka kwa muda mrefu kukaa na mjomba wake Sanga ambaye wataita Labani. Kutokana na hili, kwa sababu ya ubaya wa mjomba wake, Tindi bila hiari yake alichukua njia ya mitala. Nyote mnajua hiyo historia. Kwa kweli kitendo cha mitala ni dhambi, ni chukizo, haitakiwi. Lakini Tindi alikuwa na mitala, ila aliyefanya kwamba aingie katika mitala ni mjomba wake, kwa sababu katika mapenzi yake ye Tindi hakuwa mpangilio wake, lakini aliyemuingiza hivyo ni mjomba wake, kwa sababu nyote mnajua kwamba wake zake kuna dada na kuna dada ndugu ambao wa jamii moja, mkubwa na mdogo, mnajua kwamba wapo hapo. Unaona ndugu zangu. Kwa hiyo yeye alipenda mmoja, lakini tena mjomba wake akafanya mambo ya ila tena akasema, huyu hapana, unatakiwa kwanza huyu, baadaye sasa atafanya namna gani? Tayari ameshamjua huyu, alafu itakuwa namna gani? Kwa hiyo yeye ndiye aliyemuingiza katika mitala ambayo ni ndoa ya wanawake wengi. Wake zake walijulikana kwa majina ya, haya ndio majina: Midongi, yani Rasheli, Wolo, Lea, Emune, Zilpa na Mulonga, yani Bila. Haya ndio majina mane aiza wake wane wa Tindi ambao wataita Yakobo. Tayari tumeshajua majina ya mama zao ambao kuna Midongi, kuna Wolo, kuna Emune, kuna Mulonga. Lakini pia mtapenda kujua sasa ni Rasheli alizaa nani kati ya watoto 13? Wolo alizaa watoto wangapi na akina nani? Naye Emune alizaa wangapi, ni akina nani? Na Mulonga alizaa nani na akina nani? Bebotedi sura yake ya 34 mstari wa kwanza hadi 4. Wolo ambaye wataita ni Lea alimpa, yani alizaa, alimpatia mme wake ambaye ni Tindi watoto hawa. Sikilizeni, kuna Muna, yani ni mtoto, yani ambao wataita Rubeni. Bo, mnaweza mkaangalia tafsiri huku, mimi nitawatajia kulingana na ukweli tu, nimeshawapatia patia nani anaitwa nani. Kulikuwa Muna ambaye ni mkubwa, kisha Senga, yani ambaye mtaita Simeoni, nitawasaidia. Kuna Kakea ambaye Lawi, kuna Soma Yuda, Kuna Bola yani Isakari, na kuna Ndabo. Ndabo ambaye ni anaitwa nani? Ndabo Zabuloni, na kuna Mubakwidi. Mubakwidi ambaye wataita Dina. Hao ndio watoto ambaye Lea ambaye ni Wolo aliwazaa. Yani alizaa Muna, alizaa Senga, alizaa Kakea, alizaa Soma, alizaa Bola, alizaa Ndabo na Mubakwidi. Hao ndio watoto wa Wolo ambao wataita Lea. Midongi ambaye ni watasema Rachel alimpa, yani alizaa Kolaita ambaye wataita Yusufu na Dia Lamom, yani wataita Benjamin. Hao ndio walizaliwa na Midongi. Mulonga alimpa, yani alizaa Loya na Ngum. Loya na Ngum. Loya ambaye wataita Dani na Ngume wataita ni Naftali. Emune alimpa, yani alizaa Bonam. Huyu Bonam ndiye watakayeita Gadi. Alizaa Bonam na Munyenge. Alizaa Boname na Munyenge ambaye wataita Asheri. Hao ndio wana wawili naye pia ambaye Emune alimzalia, alimpa Tindi. Hawa ndio wana na binti ya Tindi, wana na binti ya Tindi waliozaliwa huko Ekomboteta na Beba Mopi. Hawa ndio watoto ambao walizaliwa huko. Kwa hiyo haya ndio majina halisi. Nafikiri kwamba walio wengi watauliza, Imani, ni vizuri kusoma, lakini ungetuandikia sehemu fulani ili kwamba tupate kujua inaandikwa namna gani, inaandikwa namna gani. Najua hilo tunajua, sina wasiwasi, najua. Kwa hiyo majina yote ya wana 13 wa Tindi ni katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani. Mkisikia majina mengine yote yanayoongelea kwamba ni watoto wa huyu wanayeita Yakobo, kwanza hata yeye Yakobo mwenyewe, yani majina ya uongo yote. Hivi ndio mnatakiwa kuelewa, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Kwa hiyo majina yote ya mitume ya watoto hao wote wa Tindi ni katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani. Mnapopenda kuita roho za agizo kula vitu, wote majina yao ni katika lugha ya asili ambayo ni Duala na zaidi. Maana tunaposema Bamululuma, yani ndio wataita malaika. Kuna Bebute Mudi ambao wataita makerubi, kuna maweya masherafi, kuna kila aina mbalimbali za roho za agizo kula vitu, lakini kila mmoja ana jina lake halisi ambalo ameitwa. Nafikiri kwamba mnaelewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo majina mengine yote ambayo watu watahita ambayo iko tofauti kabisa ni uongo mtupu. Mitume wote wa Jokisabe ambao ni Kristo wa kweli, majina yao yote ni katika lugha ya Duala ya zamani. Manabii wote ambao walitumwa wote walikuwa ni weusi na majina yao yote ni katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani. Nafikiri mnaelewa vizuri, eh? Mtu wa kwanza ambaye ni moto, moto ni katika lugha ya Duala ya zamani, na mwanamke wa kwanza ambaye ni muto na pia ni hivyo hivyo katika lugha ya Duala ya zamani. Kwa hiyo tofauti na hilo, ndugu zangu, jueni kwamba wengine wote wanasema ni uongo, wanadanganya. Majina yote ambayo watakuja kuleta Kristo halitwa Joki Sabeza Kudumane Mula. Wanapoleta mambo mengine, huyo sio Kristo wa kweli. Shetani mudima bobe, wanamuita shetani, we Lucifer, hana mengine, sio jina lake halisi. Ndio maana nawaambia kwamba wakati mwingine mnafukuza kama shetani, yani hayupo, kwa sababu hilo jina si jina lake. Unatakiwa kumuita mtu kwa jina lake ili kwamba apate kutambua kwamba ni yeye ndio anaitwa. Ukiniita Imani nitageuka, na ikiwa tuko waimani wawili mtasema no, hapana, Imani wewe, Imani ambaye yuko hivi. Aha. Kwa ndio hivyo, uwezo ukasema shetani hawezi hata muingie katika hii zana, hata kuangalia hawezi akaangalia, kwa sababu hilo sio jina lake. Lakini unaposema Mudima Bobe, Anajua kwamba hii wamenigusa. Demon wanaitwa ni bijeje, bijeje ndio demon katika lugha ya asili, na kila demon ina jina lake halisi. Kuna vitengo, kuna kategoria. Utakuta kwamba hawa ni mabeba ndambo ndima mundima bobe, yaza ni demon katika umbo la mbuzi mfano, lakini katika hizo demon tena kila mmoja ana majina yake. Ni kama sisi ni watu, sote ni watu weusi, ni watu, lakini kila mmoja wetu ana jina lake. Hivi ndivyo ilivyo tu hata kwa viumbe vingine vyote. Kwa hiyo majina yote yaliletwa ni majina ya Dwala. Hivi ndivyo ninavyotakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, natakiwa kuelewa kwamba mtu mweusi amepotea sana, hajui chimbuko lake liko wapi. Mtu mweusi hajui kwamba yeye ana babu mmoja na ana bibi mmoja, ambaye babu yake wa mtu mweusi ni mmoja tu ambaye ataitwa Muto, na bibi yake ni mmoja tu ambaye ni Muto. Nje ya hapo hakuna kingine. Yaani watu weusi wote sote tumetoka hapo. Watu weusi sote tumetoka hapo. Na ikiwa mtu mweusi ataingia katika izana ya kutambua ni wapi ametoka yeye, hamtasikia haya mambo mengine. Ah, wewe ni Mtanzania bwana, nenda kule, wewe ni Mkenya bwana, ah, wewe ni Mkongo wewe, ah, wewe ni Mrundi sijui, wewe ni Mganda wewe sijui ni Mrwanda, ah, wewe ni Ethiopia wewe, wewe ni Mueritrea, wewe ni Msenegali wewe, ondoka huko, wewe ni Afrika Kusini bwana. Haya yote kwa ajili ya kitu gani ndugu zangu? Hayana maana. Nenda huko, wewe ni mtu fulani. Nyote mna babu mmoja, mmetoka sehemu moja. Haya majina yote ambayo yamepangwa katika nchi zetu, nchi fulani inaitwa hivi, hayakuwepo hapo. Ni wajanja hao waliokuja kufanya hivyo katika lengo la kutugawa sisi watu weusi. Maana ili kwamba wapate kumgawa mtu mweusi ni lazima waweke mipaka. Maana wakiweka mipaka wataambia kwamba nyinyi sehemu yenu hii. Wakitoka pale kupita hapa wamewavamia. Lakini cha kushangaza, mnaona watu weusi bado wangali wanagombana. Wengine wewe ni kabila gani? Ah, hatuwezi tukaongozwa na wewe huko wa kabila fulani. Tangia muda wote ule hadi muda huu bado tungali kwenye haya mambo ya makabila. Metuamke, wenzetu wanaendelea, wanatafuta namna gani tena waende ili kumiliki kutawala nchi zingine. Lakini sisi ni pale pale tu, wewe ni wa kabila fulani. Ah, ni fulani, huwezi ukaoa mtoto wetu. N'importe quoi. Tuondokane na hiyo tabia. Sote ni mtu mmoja, watu weusi. Chanzo ni kimoja. Babu yetu ni mmoja ambaye ni Muto, na mwanamke wa kwanza ambaye ni bibi yetu ni Muto. Kwa nini chuki kati yetu? Kwa nini ubaguzi kati yetu? Kwa nini ukabila kati yetu? Hayana nafasi mambo kama haya. Yangekoma na tujue ni wapi tumetoka ili kutambua asili yetu halisi ni ipi. Haya mambo yote haya yangekoma. Ni aibu sana kuona mtu mweusi anapambana mwingine kwa sababu ametoka katika nchi fulani. Ni kwa sababu hamjajua historia yenu. Wakati mtakapotambua kujua historia yenu nyinyi watu weusi, haya mambo yote yatakoma ndugu zangu. Kwa hiyo tuamke. Kila swala lina, kila jambo lina muda wake ndugu zangu. Tulilia sana, tulionewa sana, lakini ni muda sasa wa kufurahi kwa sababu ukombozi upo. Mtetezi yuko pamoja nasi, mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Loba anaendelea kujitukuza.